Na games za EPL zimechezwa. Man United alikuwa ugenini dhidi ya Wolves kwa mwaka wa saba hajamfunga Wolves. Amefungwa mara mbili mfululizo msimu uliopita na sare, na hii jana tena kapata sare. Unazungumzaje uwezo wa Wolves na umeanza kuizoea United sasa, imekuwa United ikienda kwa Wolves au Wolves akaenda United inakuwa ni nadra kupata matokeo.
Wolves wana timu ngumu, wana timu ngumu na sababu za kuwa na timu ngumu inajulikana. Network yao ya kuwapata wale wakina Raul Jimenez, ya kina Diogo Jota, Moutinho, wote na kutajia wachezaji wana asili ya Ureno kule ni kwa sababu ya Jorge Mendes. Ruben Neves, kuna wachezaji ambao hawana hadhi ya kuchezea Wolves lakini wako Wolves kwa sababu ya yule wakala ambaye anawaleta wachezaji pale. Well, that can be a reason ya wao kuwa wagumu kiasi hiko, inajulikana. Lakini zaidi ya yote ni kwamba msimu uliopita si Manchester United tu. Manchester wanaweza wakawa na mwaka wa saba hawajawafunga Wolves pale, lakini ukweli ni kwamba Wolves mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya 14 hawajafungwa nyumbani mfululizo, na katika hizo mechi 14 inamaanisha walicheza na timu kubwa kadhaa, na msimu uliopita timu ambayo comfortably waliwafunga Wolves walikuwa ni Liverpool. Wengine wote ama wamegawana sare ama hiki ama hiki ama hiki. Kwa hiyo it was tough match, lakini kuna kitu ambacho watu hawajakiona ni kwamba pamoja na United hawakupata matokeo waliyotaka, lakini jana waliwatawala vizuri sana Wolves. Si Wolves wale ambao tuliwaona katika mechi zilizopita. Wolves ni walikuwa wanakaa sana deep, walikuwa wanakaa sana kwenye zone yao, alafu wanacheza sana zaidi counter attack. Ni wazuri katika hilo, lakini United walidominate, na kama unaona tusingekuwa tunazungumza sare kama Paul Pogba angefunga ile penalty. Otherwise United imepossess vizuri na alikuwa anaonyesha authority katika game, isipokuwa Wolves ni wagumu sana sana kwenye kucapitalize, kama nilivyosema, counter attacks ni wagumu sana.
Nafasi ya Man United kwa sasa ambayo imeonekana wakiwa wamesuasua toka wameanza toka kuondoka kwa Ferguson. Unaonaje performance ya Ole Gunnar Solskjaer? Bado waendelee kumwamini?
Msimu huu ameanza vizuri lakini inanitisha rekodi yake kwa sababu hata alivyochukua nafasi ya Mourinho alianza vizuri kama hivi, na msimu huu ameanza vizuri kwa jinsi alivyocheza na Chelsea, ameshinda mabao 4 na Wolves kama nilivyosema, performance yao ilikuwa ni nzuri ambayo ni kama vile walidominate zaidi game, lakini ligi siku zote ni marathon. Hii Champions League mara nyingi inakuwa ni short sprint, ni kama mbio za Usain Bolt, mechi 7 unakuwa bingwa. Ligi na mechi 38. Kwa hiyo unaweza ukamuona Lampard imeanza vibaya ukashangaa baadaye Aprili anagombania ubingwa kabisa nafasi mbili za juu. Unaweza ukamuona Solskjaer kaanza labda vizuri au Unai kaanza vizuri ndio ukamkuta wa sita. Kwa sababu it's marathon, ina vipindi vingi sana ligi, na wakati wachezaji wanakuwa wamechoka, ina wakati kuna mechi za kimataifa zinaingia katikati zinakuvuruga mipango yako. Kuna wakati yani wachezaji wenyewe wanakuwa hawashiki. Kwa hiyo it's marathon. Kwa sababu ni mechi ya pili, we can say let's wait and see, kwa sababu ni mechi za pilipili. Si kwa Manchester tu vile vile, kwa makocha wote hawa walioanza vizuri, walioanza ovyo, you have to give them time because sasa hivi tunazungumza ni August, lakini ligi inapofika December, inapofika Christmas time ambapo kuna wakati kila baada ya masaa 48 kuna mechi pale, ndio unavyoanza kuona kuna key players wanashindwa kuperform, kuna hawajazoea, wengine wamehamia kutoka katika ligi ambazo Desemba kunakuwa kuna mapumziko kama vile Ujerumani, Spain na kwingineko. Kuna mambo mengi sana yanatokea, ni wakati huo wa baridi, kuna mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo it's marathon kuzungumzia msimu mzima, na sasa hivi tuko August, it's not fair, it's not, inakuwa si uchambuzi. Tunahitaji muda kidogo, mechi 15 alafu unapima. Sidhani kama kuna kocha amewahi kufukuzwa August. Makocha wanafukuzwa Oktoba. Yani kuna majumuisho ya performances, lakini sasa hivi ni mapema sana.
Kwa upande wa Lampard,
Yeah, Frank,
tuzungumzie teknolojia ya VAR. VAR kuwafurahisha baadhi ya watu na kukwaza baadhi ya watu, inategemea tu kwa wakati huo ina favor timu gani. Kwa upande wako kuingia kwa VAR EPL,
mimi nimekupenda sana, nimependa sana. Unajua tunaenda sana na kama many ubishi wetu mwingi sana wa football ulikuwa unasema mmebebwa, yani kama ile isingekuwa isinge. Kwa hiyo VAR imekuja imefuta yote, isipokuwa ni iko very emotional, yani kwamba tulishazoea sisi mwemko kama lile bao la Neves la jana, alafu unalirudia jinsi walivyolisaka walivyolipata, alafu lilivyokuwa bongi la bao, alafu kumbe kuna mtu alitoa kibega kidogo, ndio unakuja unafuta Utamu wote wa lile bao inaumiza kusema kweli, lakini being honest ni kwamba VAR ni suluhisho la mabishano mengi sana ambayo tumewahi kuyafanya nyuma ya timu kubebwa. Sasa hivi tunailaumu, lakini tukumbuke kuna wakati tulikuwa tunakaa wiki nzima tunazungumzia jinsi refa aliwabeba Arsenal, refa aliwabeba Chelsea, refa yani sasa dibora hiyo imekuja, VAR inaondoa, isipokuwa ndio itaendelea kwa hivyo hivyo tu kwamba leo inakuumiza. Kwa mfano Pep lazima aichukie kwa sababu crucial times inamgonga, lakini kuna siku itakuja kumnufaisha na yeye mwenyewe ata enjoy. Nadhani kwa sababu ni kitu kipya, itakaa itakaa itakaa, alafu baadaye mambo yatakwenda yatakuwa mazuri. VAR ni solution, sababu kwa nini VAR? Zamani wakina Pele, wakina Jorginho, wachezaji wale wa zamani walikuwa wanakimbia kilomita 4 uwanjani au kilomita 3. Siku hizi kuna watu unakutana, yani wanakimbia mechi imemalizika, wanakimbia kilomita 9, 10. Football iko quick sana to the extent naked eyes ya mwamuzi kuangalia inakuwa ngumu sana. Kwanza kumbuka walianza kuleta wale waamuzi ambao wanakaa nyuma ya lango, lakini imeonekana VAR solution kwa sababu wachezaji wako quick sana, matukio yanatokea kwa haraka sana.